Na vigelegele.
Amen. Salimia mtu au karibu na wewe, mwambie welcome. Na ni vibaya sana watu wakiwa wamekaa chini na wamekuja kanisa. Watu wamekaa chini, watu wanaimba. Hiyo inaoneshananga a bad behavior. Tunaomba kama umekaa chini simama. Na hao ndio wale watu naambia ushers, fukuzeni wale watu wanaingia kwa hii kanisa na wanakuja wanakosa kuwa na tabia zetu. Unaona mtu amekaa chini ni wakati wa praise and worship. Amen. Ukienda kwa Waroma, kaa kama Waroma. Siwezi enda kwa Waislamu nianze kuvaa na wanavaa nguo refu na mimi nianze kuvaa nguo fupi. It's very wrong. Kuna imbo hapa na kuna mtu amekaa chini. Wewe uko na wazimu, hiyo ni wazimu uko naye. Na nimesema hivyo kwa sababu nimekasirika. Maana sasa tunazoeana. It's very wrong. Pastor Dominic, mimi mwenyewe sijakaa chini, wewe umekaa chini. Unataka kuoneshana tabia gani? Kwani umepotea barabara? Hapa umekuja kufanya nini? Si uende kule ulikuwa unataka kwenda. Ama ni unga umekujia? Watu wamekuwa wakora mpaka katika nyumba ya Mungu.
Ni kweli.
Semeni amen.
Amen.
Hii ni kanisa inaonekana Kenya nzima katika TV, YouTube, Facebook, everywhere. Alafu watu wamekaa chini. Ukiwauliza kwa nini umekaa chini, eti nyimbo haziendanishi. Sasa kama haziendanishi, si ulete muimbaji wako hapa umlipage. Siku ingine ukikaa chini na kuna imbwa unatolewa nje.
Amen.
Siku ingine kunaombwa na hauombi unatolewa nje.
Amen.
Kunapigwa makofi haupigi unatolewa nje.
Amen.
Asha Dominic, angalia hiyo kitu.
Ni kweli.
Mtu anakuja kanisani hata sadaka hana na kiburi iko juu. Shinda ukisumbua, unataka kuona pastor. Unataka kuniona unikule.
Kweli.
Nimekasirika na wewe, usilete hiyo ujinga uko nayo wewe.
Ni kweli.
I hate that. Mi hata nikija kwako nikute mkeka nitatoa viatu.
Ndio.
Maana nimefundishwa kuheshimu nyumba ya mtu.
Ndio.
Na siwezi ingia kwako niende bedroom. Nimefundishwa tabia.
Kweli.
Kwani wewe nani alikulea? Nani alikulea? Hii microphone inapiga kelele. Nani alikulea? Wakati tunaona tabia zako mbaya, swali yenye tunauliza, and who raised you? Who is your father? I think hiyo ndio message leo nitafundisha. Unaweza keti. Who is your father? Who is your father? Hiyo mafundisho nilikuwa nimefundisha wakati mwingine. Mtoto umleavyo, sisikii sauti yako. Mtoto umleavyo. Nyinyi mnaweza aibisha mtu. Mkubwa wa nchi amekuja amekaa hapa, watu wamekaa chini, hata makofi hawapigi. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wakati tunaona uko na tabia mbaya, tunajua hata kwa mwenye kukulea hakukulea vizuri. Sema amen. Raising ya mtoto. Na chairman wa kanisa mnanikosea sana kama hamtafukuza watu kwa hii kanisa. Hii kanisa sisi hatutegemei sadaka, hata hatutakagi sadaka sisi. We don't depend on offering. Kwa hivyo hata kama umekuja na milioni yako wewe enda naye. Mimi nimetoka kiwango ya sadaka. Kiwango ya kupewa sadaka mimi iliisha. Nilikuwa naitisha 310 zamani. Saa hii sasa sitaki, mimi ndio napeanaga. So usilete kiburi yako hapa eti kwa sababu umeleta buzi ama kondoo ama kuku, wewe rudi naye nyumbani. Hapa ni kuabudu Mungu na tuko na sauti moja hapa. And we love our God here.
Amen.
Mtoto umleavyo
ndivyo akuavyo.
Proverbs 22:6.
Kitabu gani?
Proverbs 22:6.
Proverbs 22:6. Mungu akubariki. Proverbs. Na hiyo mafundisho nilikuwa nimefundisha baby, unaweza kuja uniangalilia hapa. You can look for me. Yaani ni kama umelazimishwa kuja kanisa. Sasa hata siogopi mitandao, acha nitukanwe. Nitaanza kutukanana kwa hii kanisa. Nikitaka kutrend ni trend. Because ni mnanishangaza. People are worshiping. Wewe umeenda matanga ya mtu, watu wanamon, watu wanalia, wamepoteza mama yao, wamepoteza baba yao, na wewe ni kucheka unacheka kwa matanga ya mtu. Unajua unakwaza hawa watu. Semeni amen.
Unakuta unakwaza hawa watu. Mfundishe mtoto njia ipasayo. Angalia hii makelele ya hii microphone wewe. Umeshinda hapo. I don't know what's the problem with you. Mfundishe mtoto njia ipasayo kuiendea, naye hataiacha hata akiwa mzee. Teach children how they should live and they will remember it all their life. Fundisha mtoto. Hii si mwaka ya kupembeleza watu. Kuna watu wakiondoka kwa maisha yako, wao umemuona Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakati mfalme Uzia alikufa, Isaya alimuona Mungu. Kuna watu wakiondoka kwa maisha yako, haufai kuomba warudi. Hao watu wakiondoka, utaona Mungu hujawahi ona. Nilikuwa na leaders, nilikuwa na viongozi wengine walikuwa kwangu, but they were bad leaders. Walikuwa viongozi wabaya. Sikuwa najua naweza pata wengine, kwa hivyo nilikwama na wao. Mungu anawaondoa na kwama na wao. Mungu anawaondoa na kwama na wao. Wakati niliwaachilia, leo hii mahali niko singekuwa kama wangekuwa. Kuna watu wakiondolewa kwa maisha yako, you should celebrate. Kuna watu wakiondolewa kwa maisha yako, inafaa ushangilie. Kuna washirika wakitoka kwa hii kanisa, Kanyari anafaa kushangilia. Sifai kuomba muendelee kukaa hapa. No. Kuna watu wakisema leo hawatakuja salvation, anafaa kusema haleluya Yesu. Hawa ndio bad element. Hawapigi makofi, hawaibi, hawaombi, wako tu. Hawa watu wakitoka kwa kanisa unafaa ushangilie sana, maana ni wamekuwa liability kwako badala wakuwe faida kwa maisha yako. Kuna watu wamejaa kwa simu yako, badala wawe faida ni hasara kwa maisha yako. Wamekupeleka hasara na hata hakuna faida ambayo watakupatia. Kuna mtu ambaye aliniambia ndume haikamuliagwi. Pia jirani yako, ndume haikamuliwi. Unashinda umepatia majani dume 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 na haikamuliwi, hakuna siku itatoa maziwa. Praise the Lord. Biblia inasema mfundishe mtoto wako, mfundishe mtoto njia ipasayo kuiendea, naye hataiacha hata akiwa mzee. Hataiacha hata akiwa mzee. Na ndio maana mimi nakataaga watu hata kwa ofisi yangu. Unaweza kuja ushinde hapo na nikatae kuingia. Unaingia kufanya nini kwa ofisi? Nini unataka tuongee? Kwanza unaweza explainia pastor mwenye ako hapa nini unataka kuongea na Kanyari. Unakuja unakaa na mimi kwa ofisi 2 hours, hakuna kitu ya maana unaniambia, pastor nakupenda. Sasa ushinda ukiniambia unanipenda, unanipenda urudie mara kama 100. Can you go to the point? Unataka nini? Sema amen. Uliza jirani yako unataka nini? Nipatie diary yangu. Praise the Lord. Mfundishe mtoto. Mi kuna watu sitembeagi na wao. There are some people I don't walk with. Ni ukaribisha ofisi yangu mara ya kwanza, nione ni ujinga unaongea, kesho hautakaribishwa, mlango itafungwa, maana sioni kitu important. Mwaka wa 2026 si mwaka wa kutupa mbao ama mwaka wa kukaa na watu ambaye hawakusaidii. Ni mwaka wa kukaa na mtu ambaye anaweza kusaidia na wewe pia umsaidie. Sema amen. Ni mwaka wa kusaidia, wa kusaidiana. But now you want to stay in my office 2 hours. Ukinipa stories, stories zinaitwa stories za jaba. Naambia mzae, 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 ai mzae. Mimi I don't have time to waste. I'm a busy man. I'm a pastor and also I'm a businessman. Huwezi nikalisha hapo 3 hours. Tukule ugali tumalize, tushinde tumeangaliana, hata siweki. Unajua mimi naambiaga watu, ukienda kwa ofisi ya mtu, mimi nakuwaga mwerevu sana. Hata sasa nienda ofisi ya Ruto, nitakaa na yeye 2 minutes, nitasoma mood. Nikiona ni kama ameanza kuboeka. Unajua kuna vile mtu anakuangaliaga anamaanisha wewe enda, na wewe unaendelea kukatalia kukaa hapo. Lazima ujue jinsi ya kuishi na watu. Praise the Lord. Jua jinsi ya kuishi na watu. Sasa watu wamekuja kanisani, hawapigi makofi, hawaombi, hawaabudu.
Hawana roho moja na sisi, wamekaa chini wakati wa kuimba, na huyo mtu ndio atang'ang'ana baada ya ibada aseme nataka kuona prophet. Actually. Na ukiingia kwa ile ofisi hakuna pesa utaleta. Hata ni mimi unataka nikusaidie, na uko kwangu na vyombo zimechafuka na unataka nikusaidie na hutaki kuosha. Lazima ujifunze jinsi utakaa na matajiri. Sisemi hapa kanisani, hata huko nje. Jinsi utakaa na milionea, kuna language yao, kuna tabia zao, na hizo tabia kama hautakuwa nazo zitakupotezea watu wa maana kwa maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako, zitakupotezea watu wa maana kwa maisha yako.
Utapotezea watu wa maana kwa maisha yako.
Na watu walikuwa wanakaa hapa kanisani, hapa kuna kulango wa bure, wanakaa tu mpaka saa 7 wanakula. Nikaambia Dominic, hiyo kitchen tutafunga hiyo.
Kweli.
Maana tunalea watu wazembe. Maana Biblia inasema mtu ambaye hafanyi kazi asikule. Maana kazi iko na hataki Hataki kufanya.
kufanya.
You don't want to work. You are just there. So wewe ndio unasababisha hata tupate vita ya Mungu kwa sababu you don't want to do the necessary. Ile kitu unatakiwa kufanya wewe hauifanyi. The culture of wisdom. Proverbs 8 verse 1. Proverbs 8 verse 1. Acha tusikie Mungu anasema nini kuhusu hawa watu. Be wise. Be wise ili ukae na watu. Je, hekima haiti? Je, ufahamu hapazi sauti? Verse 2. Hekima juu ya miinuko karibu na njia, penye njia panda asimamapo. Verse 3. Kando ya mlango yaelekeao mjini, kwenye maingilio, na hulia kwa sauti kubwa akisema. Nani analia? Wisdom. Inyi wanaume ninawaita, wanaume wanaitwa wana wisdom, akili hiyo. Ninapaza sauti yangu kwa wanadamu wote. Wisdom. Tuendelee verse 5. Nyinyi ambao ni wajinga, tusome hii 1 2 3. Sisikii sauti yako. Pateni akili. Pateni akili. You fools. Na nyinyi ambao immature, kuna watu ambao hawana maturity. Nyinyi ambao ni wajinga, pateni akili. Nyinyi mlio wapumbavu, pateni ufahamu. Kenya imejaa pesa, lakini lazima tujue jinsi ya kuishi na watu. Kuna mtu tu atakuja kwa maisha yako aone behavior yako, vile una dress, vile unacheka cheka, vile unaongea, upoteze baraka ya maana sana katika maisha yako. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor?
Ni kweli.
Yeah. The way you behave, the way you treat yourself. Wadosi hawatakaji hata mtu anaongea sana, watakusoma. Matajiri, hata ukitaka kuendelea kuwa relevant, kuwa mtu mkubwa, lazima uwe mtu ambaye uko na minimal word. You don't talk so much. Maana the more unaongea sana, the more watu wanakusoma, hata maadui wanakusoma. Ndio maana mimi hautawahi niona kwa mahoteli huko. I don't go. Mimi labda uniite mahali kuna charity ya kuchangia mtu, lakini story sijui tukwenda tukule nyama sijui wapi tuonekane na wewe tuikula sijui nini, hiyo siwezi. Lakini kama ni charity umeniambia kuna harambee mahali, hiyo nitakuja. Lakini story I don't want. Na si maringo, ninajua jinsi ya kuishi na watu. Biblia inasema nyinyi ambao ni wajinga, tokeni katika ujinga yenu. Nyinyi ambao you are fool, immature, maturity. Nilikwambia juzi nikakwambia kwamba uzee sio maturity. Kuwa umefikisha miaka 60 sio maturity. Maturity inatoka ndani ya mtu. Kuna mtu hata miaka yake ni kidogo, lakini yako mature hata akiwa mbele ya watu. Sema amen. Niliona mtoto amekatalia Ruto. Angapi waliona hiyo video? Mtoto anarudishwa kwa wakati baraka iko karibu na wewe. Mimi nakwambia huyo mtoto kama Ruto angeenda kumchukua akatae, hiyo ndio ingekuwa inaongewa na kina Gachagua.
Lakini Wamunyoro wangesema ya kwamba unaona mpaka anakataliwa na watoto. Lakini sasa mtoto aliingia kwa Ruto, akajua Mungu akampanga, akajua huyu ndio baraka yetu iko. Mtoto anaitwa mpaka na mama yake, anasema ah, ambiwa na mama kuja. Anasema ah. Wakati baraka inakuita, kila kitu inaendaga vile imepangwa.
Amen.
Hakuna kitu kinapoteanga.
Amen.
Baraka ya huyu mama ilikuwa imechorwa na iliingiana hivyo. Sasa mtoto ameitwa State House. Si mama ameitwa State House, ni mtoto ameitwa, na mtoto haezi enda bila
mama.
Mama ameomoka hivyo. Na wewe umekaa chini hapo upigi makofi, utaitwa na nani State House?
Hakuna.
Kuna milango haitafunguka mbele yako mpaka ukue machua, uelewe jinsi unafaa kufanya. Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Wao unaona Rose Muhando ameolewa akiwa na miaka 60. Wewe umetafuta bwana umekosa. Kwa nini unakosa bwana? Maana bado haujajua talent yako ni gani. Hujajua gift yako ni gani. Sometime baraka zitakuwa mbali na wewe sana kama hutaweza kurealize nini Mungu alikuumba na chenyewe. Rose Muhando hata ni wanaume alikuwa anakataa. Alianza kuimba tukua shule, nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe mikononi mwako niwe salama. Wewe uko hapo ni Big G peke yake unajua kutafuna. Alafu unasema ni siku yako haijafika. Siku sio kufika inafikaga, ni kuendewa inaendeagwa. Siku inaendeagwa. Pigia Yesu makofi mazuri. You force things. Force things. Rose Muhando ameolewa na miaka 60. Au unashindwa mbona hawanioni? Hawawezi kuona ndugu yangu. Hata bila kazi. Wakati Mungu alikuleta hii dunia, alihakikisha ameweka ndani yako vipawa, gift, talents. Niliwauliza juzi nikamwambia waimbaji wanatuuziaga nini? IShowSpeed, ule kijana IShowSpeed ako na miaka 20. Alikuja Kenya ikasimama. Na wewe hata umepita kwa hii barabara hata chief hajui kama uko hii area. Alafu nasema pastor, mimi naona kama ni uchawi, ni kama nimerogwa. Hakuna, wewe mwenyewe ndio umejiroga. Ambia jirani yako, wewe mwenyewe ndio umejiroga mama. IShowSpeed amekuja Kenya. Kenya imesimama. Watu wale walikuwa na watch live ni 48 million wana watch kijana wa 20 years. Wewe ukiingia TikTok wale wanaangalia ni kamtu kamoja kanapotea kanarudi. Facebook ni tuwili tunapotea tunarudi. Ulirogwa na nani? Ni wakati wa kuomba leo na tuambie Mungu ya kwamba leo nataka kujua kipawa yangu ni gani. What is my gift? IShowSpeed hata hana biashara. Biashara yake ni kusema hivyo woo, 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 woo. Na alirealize hiyo. Au uliona watu wanashika miti? Trufena alishika miti akavuma. Sasa watu wengine kila mtu anashika miti, anashika miti, anashika miti. Sasa niliona hata jana mwingine ameshika miti hata hakuna mtu anamwangalia, alifeiti peke yake huko. Hawezi lalia kipawa ya mtu mlango wazi. Semeni amen. Tafuta yako. Geukia jirani yako, msalimie high five, mwambie tafuta kipawa yako ni gani wewe. Mwambie what is your gift? What is your talent? What can you do? It's what you can do. Kasongo must go. Ha? Ruto anakujia wapi na kipawa yako? Hallelujah. Hallelujah. Ambia jirani yako umaskini umefunganishwa na kukosa kuelewa kipawa yako ni gani. Utajiri umefunganishwa na kipawa chako. Utajiri. Mimi saa hii siwezi hubiri hapa ningoje sadaka, hata usinipe leo, enda ukakule bajia. Nimeshatoka level ya kuchangiwa ninunue gari, ninunue nyumba, hiyo nimetoka hiyo level.
Maana nilirealize kipawa yangu na nikajua kipawa yangu imefunganishwa na baraka yangu. Nilijua mapema nikiwa na miaka 20 na kitu. Sasa niko na miaka 42. Kona 42 years. Katika age ya 42 years yangu sasa mimi nilishajua kipawa kitambo, sasa mimi nakulia bonus. Wewe hujajua kipawa yako mpaka leo hii. Hujarealize. Na mwenye atasababisha urealize sio Kanyari, ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Kwa hivyo wakati unaomba, mwambie Mungu, I want to rediscover myself. I want to rediscover myself. I want to know who am I. Mimi ni nani? Kazi yako ni chang'aa, pombe, muguka. Eh? Hizo vitu zinasababisha hata huwezi jidiscover. Maana most of the time umechoka, umelala, ukiamuka hivyo. Alafu unasema Kenya hakuna pesa. Kuna msichana alikuja hapa kuniambia, ananiambia huwa anajiuza. Anajiuzanga. Lakini aliniona mahali kwa TikTok. Sasa amekuja nimsaidie. Nikamuuliza nataka kusaidiwa na nini? Aliambia nikipata 300,000. Nikasema ndani ya moyo, kwani watu wanabebaga Kanyari? Yani watu wanaona mimi kama ni Bankless Bank ama namna gani? Yani umetoka huku unasema 300,000 Kenya shillings. Sunday nikasema nitaona kila mtu. Wewe unataka ngapi? 50,000. Wewe 50, wewe 200. Nikasema mimi mwenyewe nilikuwa nimeenda bank kukopa pesa siku moja. Nikaambia bank nataka wanipatie 100 million wanikopee. Nilikuwa nataka kukopa kama 2 months ago, wakaninyima. Wakaniambia kweli pastor, tunaona unapataga pesa sana, lakini hatuoni vile utaweza hatuwezi kupatia milioni 100 na tumeshai kupatia milioni 20 peke yake. Sasa labda utoke 20 uende 30. Sasa nikasema na washirika wangu na wao wanasemaga moja kwa moja mpaka kwa Kanyari, twende tukapatiwe 30,000. Juzi nimekuwa ukiniletea zawadi na kupatia pesa, ukiniletea zawadi na kupatia pesa. Sasa niliona Sunday nimeletewa mbuzi mbili, kuku. Watu vile siku wabariki walivunjika moyo sana. Kaambia Dominic, waambie wakitaka mbuzi zao wachukue. Sina mood ya kupeana, wachukue mbuzi. Kupeana ni mood. Na kuna saa inakujaga na kuna saa inakataaga. Bwana asifiwe. Jifunze kuishi na mighty men, big people. How can you live with them? Sasa umekuja, kuna imbwa umekaa chini. Ni kama mimi niende kanisa wenyewe, alafu mhubiri anahubiri na sipigi makofi, sitapata favor kwa huyo mhubiri. Kuna mahali kwingine ili upate favor lazima unyenyekee. Kunyenyekea kwa Kizungu inaitwaje?
Humble.
Humbleness. Kuna mahali kwingine ndio upate favor. Lazima useme yes sir, yes sir, ndio sir, ndio sir, sir nimekusikia. Sawa sir, nimesikia sir. Asubuhi mapema nakuwa hapa. Humility, humbleness. Utasikia huyo mdosi akisema kwamba muite ule jamaa anakuwa mnyenyekevu sana. Tuende naye hivi. Lakini wewe you are not humble. Kuna imbwa umekaa chini, hautapata favor, hutapata kibali mbele ya ule mtu umeenda kumuomba msaada. Hatakusaidia maana ameona your behavior. Sema amen. Mi nikija kwako nataka unipatie 10,000. Kwanza nitaangalia kama naweza osha vyombo. Nitaosha vyombo, nifagie compound na nijifanye mzuri sana, maana najua nikitoka leo nitatoka na 10. Lakini wewe unakuja unakuwa mdosi na umekuja kukopa. Unakaa chini kwa sofa na unapumzika na unainua miguu unaekelea juu ya meza. Alafu unasema na nilikuwa nasema hivi mdosi, mimi tu nikopee 20,000. Humbleness attract favor. Unyenyekevu unavurutaga favor. Unavurutaga kibali. Watu wanaanza kukupenda kwa ajili ya kushuka. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba shuka. Biblia inasema ya kwamba ushuke, Mungu nakubali nishuke, wewe uinuli. Hiyo wimbo inaimbaje? I think waimbaji hawako leo, hakuna mwimbo. Nashuka Bwana wewe uinuliwe.
Jifunze. Hii umaskini tuko naye mingi ni kwa sababu you don't want to humble ourselves. Pride come before a fall. Pride, roho ya kiburi. Mi kuna mahali nitaleta kiburi na kuna mahali siwezi leta kiburi. Kama hapa kwa madhabahu yangu nitaleta kiburi. Hapa nakuja niringe, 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 lakini kuna mahali watu fulani nikiwaona nasema we, hata wakiniambia simama, nauliza nianze kurukaruka ama umeona nisimame? Naambia hapana. Kuna mahali ukiingia ukiambiwa ruka, chenye unafaa kuuliza ni uruke kiasi gani, maana hapo ndio msaada wako huu. Mpe Yesu makofi mazuri. Inamisha uso wako, mwambie jambo juu ya maisha yako. Father, in the mighty name of Jesus, just pray, pray, pray. Mwambie Mungu, nipatie wisdom, nipatie roho ya kuelewa mambo, nipatie roho ya kujua mambo katika jina la Yesu. Jehova, ile kiburi niko naye, Mungu naomba ukaiteremsha katika jina la Yesu Kristo. Just pray, just pray, just pray, just pray, just pray, just pray. Rako shakayando lozekayanda rima shekayanda labazekalinaya bashokole bazankantiri bazeka. Omba, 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 mwambie Mungu nisaidie kuelewa zaidi, nisaidie kuelewa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Just pray for wisdom. Omba the right people wakuja kwa maisha yako. Mwambie Mungu nipatie watu wanaofaa wakuja kwa maisha yangu, wanikwamue katika jina la Yesu Kristo, waniondoe katika matatizo katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Rikato sakayando zabai rashakayandererale mashaka, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Oh yes. Proverbs 22 verse 6. Proverbs 22 verse 6. Proverbs, malezi. Kuna kanisa ukiingia utajua pastor amelea hawa watu vibaya. Na kuna kanisa ukiingia utaona hawa watu washirika wa hii kanisa wamelewa vizuri. Nilienda JCM, kaona watu wamelewa vizuri. Wamelewa vizuri. Pastor anaonekana amefanya kazi kubwa sana kulea hawa watoto. Mpaka wafanyikazi wao. Eh? Nilienda benchmarking and I loved the church. The way they are behaving.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo hii ni kanisa yangu, mimi ndio baba wa hii kanisa. Mimi ndio baba wa hii madhabahu. Lazima nijue jinsi ya kulea watoto wangu. Lazima nipige kelele mahali nafaa kupiga kelele. Lazima nipige nduru mahali nafaa kupiga nduru. Na lazima nikemee mahali nafaa kukemea. Mfundishe mtoto njia impasayo kuendea, naye hataiacha hata akiwa mzee. Na ndio nakuombea, kama hauna ploti, Mungu akupatie ploti katika jina la Yesu.
Amen.
Usilelee watoto wako na majirani. Kuna mtu anasema, pastor anasema asilelewe watoto na analelewa watoto wake na tashi. Poleni, lakini hiyo sitaki kuongea, inajileta pole pole. Kuna something I'm doing and I don't want to rush. Hao familia wameumia roho yao, they are wamevunjika, so sitaki kuwakimbiza mbio. Acha waende pole pole. Semeni amen. Everything with, lakini wacha nikufunze wewe. Let me teach you. Asante mamangu. Mfundishe mtoto ipasavyo, na huyu mtoto hata sahau, hata miaka inakuja. Lakini sasa ukuwa una ploti, unalea mtoto wako na majirani. Lakini ukuwa na ploti na iko na gate, unalea mtoto wako peke yako. Na Mungu akupatie pesa, usipeleke watoto wako shule ya bure. Chochote cha bure ni useless duniani. Peleka mtoto wako shule ambayo unalipa 300,000 to 400,000 to 500,000, maana huko wanafundishwa the right behavior. Lakini cheap is expensive. Kipeleka mtoto wako shule ambayo iko hapa ya bure, tumesikia shule ni bure, unapeleka mtoto. Go work hard, fanya kazi ndio watoto wako uwaone miaka. Kama utafanya hivyo watazaa wakiwa na miaka 15.
Naanza kuwakemea, kuwaita mashetani. Na ni zile masinema waliona wakiwa wadogo. Walikuwa wanaonea kwa nyumba ya mabati, wakichukulia hivi wanaona watu hawana nguo, wanafanya mambo ya watu wakubwa. Hiyo inaingia kwa mawazo yao, wanasema wacha tufanye practice. Lakini ukuwa na plot yako, wewe ndio utacontrol, utainvest akili yako kwa hawa watoto.
Hallelujah.
Mungu akupatie plot yako in Jesus name.
I receive.
Mungu akupe gari yako katika jina la Yesu.
I receive.
Mungu akupatie chenye unataka in Jesus name.
I receive.
Mtoto wako asiende kuona TV kwa jirani, kwa jirani.
Kwa jirani.
Maana utakuwa mnafundisha mtoto wako tabia, wewe na jirani yako. Hata kama hutaki kufanya kazi, fanya kazi kwa ajili ya watoto wako.
Amen.
Hata kama hautaki kufanya kazi, fanya ni kwa ajili ya watoto wako. Hawa watoto future yao imeshikanishwa na wewe.
Amen.
Unaweza waharibia future ama watengenezee future. Kwa hivyo fanya kazi. Salimia mtu mwambie fanya kazi.
Amen. Fanya kazi.
Because of your children, work hard. That's why mimi nafanyaga kazi. Watoto wangu wanaenda shule very expensive, wanalipa 400,000 per term. Kutoka shuleni nimewalipia private, gari private. Hawaendi na basi ya kanisa.
No.
Private car.
Yes.
Nawapeleka inawarudisha. Maana waliniambia wanachoka sana kuzungushwa na basi. That's why I work hard. Tumefungua kampuni ya unga.
Yes.
Tunauzia watu unga. Unga yetu ndio the cheapest Kenya. Ya bei rahisi. Hakuna unga ingine ya bei rahisi. Tunapata shilingi 20 kwa unga moja ama shilingi 30, lakini inaenda nyingi.
Yes.
Maana watu hawana haja na unga, wanauliza ni unga gani iko hapo ya bei rahisi.
Hallelujah. Yes.
Hiyo ndio wana haja naye. Fanya kazi kama muhindi, faida kidogo kwa watu wengi. Ndio maana hata mimi niliitisha 310, sikuitisha 2000.
Amen.
Nilijua 2000 ni mingi hawatatoa.
Amen.
Wacha niitishe 310, maana ninajua hiyo ni kidogo. Kila mtu anaweza afford. Mpe Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Genesis 18 verse 19. Work hard because of your children. Work hard because of your children. Fanya bidii ili mama yako asikufe mapema. Mama akifikisha miaka 50 lazima atakufa. Na kwa nini nitamuua? Ukosefu wa pesa. Maana money speaks. Pesa inaongea. Pesa inateteaga mpaka mtu asikufe this year, akufe next year. Ina postpone mpaka kifo ya mtu.
Yes.
Wangapi wanasema ni ukweli?
Kweli nabii.
Maana umepelekwa hospitali nzuri, the best hospital, madaktari qualified. Kuna mama alikuja hapa akasema kwamba alienda hospitali ya kuwa mgonjwa wa tumbo, kadungwa shindano akatolewa figo moja. Sijui kama amekuja. Sijui kama amekuja. Ndio huyu. Alitolewa figo huyu mama. Kuja mama. Huyu mama aliibiwa figo. Saa hii miguu inafura. Kimbia. Miguu inafura. Alikuwa anataka msaada. Ulikuwa unataka msaada wa nini?
Nilikuwa nataka nisaidiwe niwekwe figo ingine.
Pesa ngapi?
Sijui wanalipisha pesa ngapi.
Siuende ujue. Na kuchangia hapa kanisani. Na utawekwa figo ingine.
Amen. Amen.
Nini ilifanyika waambie?
Nilikuwa nasumbuka sana juu nilikuwa na shida ya infertility. Nilikuwa napata mimba kama zinatoka. So siku moja nikapatikana nilikuwa na fibroids. Ikasemekana niende hospitali, niende nitolewe fibroids. So vile nilifanyiwa operation nikatolewa hizo fibroids, after mwaka moja ndio miguu ilianza kufura, macho na mkanga asubuhi kaa imefura. Nikasunguka, mimi sijawahi kaa mbali na hospitali kutoka 2020 hospitali tunakuanga tu karibu nayo. So last year 2025 ndio nilienda nikafanyiwa scan, nikafanyiwa CT scan, nikapatikana kumbe niko na figo moja.
Uliibiwa hospitalini.
Sasa sijui jua ni kuzaliwa na moja ama ni kuibiwa iliibiwa.
Lakini ulitolewa fibroids.
Fibroids nilitolewa.
Hakuna mtu anazaliwa na figo moja. Kuna watu wametengeneza pesa na wewe. Sema amen. Naweza keti. Bwana akusaidie.
Amen.
Sijawahi sikia tajiri ameibiwa figo. Nani amewahi sikia tajiri ameibiwa figo?
Hamna.
Lakini maskini wanaibiwa figo kila siku. Mungu akuondoe kwa umaskini katika jina la Yesu.
Amen.
Ninatabiri Mungu akuondoe katika umaskini in Jesus name.
Amen.
Poverty ilisababisha ni lose my father. Baba yangu alikuwa amepelekwa hospitali nyingine, bili ikafika 2 million, hatunge afford. Kwa hivyo tukaamua tu tukae na yeye kwa nyumba, maana tuliambiwa kama hamwezi afford mrudisheni kwa nyumba. Akakaa kwa nyumba, akakufia kwa nyumba. When I was young, I was only 20 years. Saa hii ningekuwa na baba yangu. Ndiyo, kuna vifo za Mungu, lakini mingi zinachangiwa na umaskini. Wangapi wanasema ni ukweli?
Kweli nabii.
Ni nani amewahi kufiwa na mtu kwao kabisa? Hata wewe unajua hiyo ikuwa kifo ya Mungu, ni umaskini ama ukosefu wa pesa ndio ilisababisha huyo mtu aende. Unaona? Mungu awabariki. Kile mtu anazalia nyumbani. Kwa nini unazalia nyumbani? Unaogopa kupeleka mtu hospitali. Wakati wengine wakizaa wanaenda kuzalia Amerika. Anaona anazalia Amerika ndio mtoto akuwe citizen wa Amerika. Alafu anarudi. Kizalia Amerika hata hujui ni kuzaa unazaa. Umepewa hapo juice ni kunywa na kunywa, unaambia tu ndio huyu mtoto wako, unasema haya ametoka saa ngapi? Lakini zalia hapa kwetu, ile makofi utapigwa huku ni Mungu anajua. Na ukifinywa utazaa ama uzai wewe mama, mimi ndio nilikuweka mimba. Mimi ndio nilikuweka mimba, takataka hii. Sema amen.
Amen.
Lakini kule Amerika na pembele zangu. Tuko Shifo TV live. Asante. Unaonitazama katika television, majina yangu ni Prophet Daktari Victor Kanyari. Tunachukua nafasi hii kukualika ibada ya Jumapili ambao ni ibada ya meza ya Bwana. Itakuwa ibada ya meza ya Bwana, Holy Communion. Kwa hivyo naamini ya kwamba ukija ibada ya meza ya Bwana, Mungu atakubariki na atakufungulia milango. So ninachukua nafasi hii kukualika in Jesus name. Wherever you are watching me, kuna namba za simu ambazo unaziona hapo. Unaweza piga namba za simu hizo, alafu itachukuliwa na secretary na utaongeleshwa na Mungu akubariki. Genesis 18 verse 19. Bwana akuondolee umaskini katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupatie kazi ya kufanya in Jesus name.
Amen.
Kuna kitu kibaya kama umaskini. Poverty. Na Mungu lazima akupatie roho ya kufikiria. Kama hutafikiria, hakuna mtu atakusaidia kufikiria. Maana hata hawa watu wengine wanafikiria maisha yao.
Yes.
Usilaumu watu wasipokusaidia, maana hata wao wako na majukumu yao ya kung'ang'ania. Kwa hivyo ng'ang'ana na yako kwanza.
Amen.
Kwa maana nimechagua yeye ili kwamba aongoze watoto wake na jamaa yake, kumtii Bwana na uadilifu na kutenda haki, ili Bwana atimize ahadi yake kwa Ibrahimu. Nimemchagua yeye, maana yeye ako na tabia nzuri, atalea watoto kwa uadilifu. Sio kila mama ambaye ni mzuri.
Yes.
Kuna wamama wanafundishaka mpaka watoto wao kuiba. Wengine wanafundisha watoto wao kufanya umalaya. Lakini kuna wazazi wazuri ambao wanaweza kufundisha the right way mpaka ufanikiwe kimaisha.
Amen. Hallelujah.
Maana nimemchagua yeye. Maana nimemchagua. Psalms 127 verse 3. Psalms 127 verse 3. Imani inaweza kuleta baraka karibu na wewe, na imani inaweza kutoa baraka hapa ipeleke mpaka Tanzania. Kwa hivyo angalia the right information ambayo unakuwa feeded, hata na pastor wako, hata na viongozi wako. Kuna information ama kuna mawazo utapewa na watu uende ujiue, na kuna mawazo utapewa na watu uende utajirike. Kwa hivyo choose your leader wisely. Chagua kiongozi wako vizuri. Take your time to choose your leader. Wana ni urithi utokao kwa Bwana, watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Children are gift. Children are gifts. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Exodus 20 verse 12.
Exodus 20 verse 12. Naona watu wa Facebook wanatuwatch wengi sana. Sister Ann Nakuru, Mungu akubariki. Wairimu Wabu Dhia, wengi sana. And God bless you. Na TikTok pia. Amen. Na YouTube na television. Waheshimu baba yako na mama yako ili upate kuishi siku nyingi katika nchi anayokupa Bwana Mungu wako. Respect your parents. Parents sio wale wamezaliwa na wewe peke yake. Parents ni wale viongozi ambaye Mungu ameweka mbele yako.
Amen.
Any leader, anybody who show you the way is your leader. Haijalishi ni mdogo ama ni mrefu, yoyote anakuonesha barabara, automatic anakuwa kiongozi wako, maana ndiye anajua hiyo barabara, sio wewe.
Amen.
Sasa unaanza kuambia mtu, najua mimi nikaa baba yako, na ndiye anakuonesha barabara. Unajua mimi ni mtu mkubwa. Ndiye anakuonesha barabara, for Christ's sake. Can you shut up? Ungoje uoneshwe barabara na huyu mtoto mdogo anatoshana namna hiyo.
Yes.
Mimi mtu akija kwa ofisi yangu anionyeshe barabara, hata akuwe na miaka 12, atakuwa mimi nakaa hapa, yeye tunakaa na yeye anakaa hapa, mimi nakaa.
Yes.
Maana yeye ndiye amenionyesha barabara.
Amen.
Siwezi mdharau hata kidogo, na siwezi jifanya ninajua. Sometimes sisi hatunyamazagi, ndio maana tunakosa kupata information nzuri. Unataka kuongea kama typewriter. Kuna pastor mwingine hapa anaongea, anaongea, anaongea. Sasa leo amenipigia simu akaniambia amechotwa gari yake. Na tukienda na yeye kwa ofisi, hata nikijaribu kuongea siongei, ni yeye ndiye anajua mpaka mbinguni kuna kaaje, mpaka malaika wanakaa ya gani, pande hii ama pande hii, na Mungu anakaa kiti gani. Sasa leo anapigia simu na Mungu wake na malaika wake, ananiambia pastor, nimechotwa gari. Anambia sasa unatembea na gari gani? Ananiambia niko mguu. Nikamwambia endelea kwenda mguu mpaka upate akili.
Amen. Kweli nabii.
Maana Waswahili wanasema akili ni mali, na ukiwa hauna akili hakuna mali. Akili ni mali. Uliza jirani yako, umekuja na gari gani leo? Amekwambia Mitsubishi. Eh? Amekuja mguu kama nyoka. Haya. Amekuja akitambaa. Haya. Na bado anaendelea kuongea sana. Okay. No problem. Waheshimu mama yako na baba yako, siku ziongezeke. And your days. Nani baba yako na mama yako? Mwenye anakuonesha barabara.
Amen.
Mwenye anakuonesha barabara, automatic anakuwa baba yako. Na niliwaambia juzi, sio kila mahali lazima uwe kiongozi. Sasa mimi ni Pastor Kanyari, nigonjeke kabisa, niende hospitali, siwezi endelea kuwa kiongozi mbele ya daktari. Sasa nikienda kwa daktari, automatically daktari anakuwa kiongozi wangu.
Yes.
Ananiambia toa suruali, nafanya nini? Toa suruali. Naambia toa yote, wekelea pale. Naambia ni kweli daktari? Oh, ikai. Oh, kuna malaria nataka kupona. Kienda hospitali automatically daktari anakuwa Kiongozi wako.
kiongozi wako.
Ukija kwa hii kanisa na umekuja hapa, mimi ndio baba yako kuanzia leo.
Yes.
Nikisema ruka unaruka.
Hallelujah.
Kaa unakaa.
Oh, Hallelujah.
Simama unasimama. Kileta kimbelembele, wewe sio mtoto wangu.
Yes. Amen.
Na mimi nikienda hospitali nimegojeka, toa suruali, nafanya nini?
Unatoa.
Mahali utaenda upate barabara, huyo mtu ambaye amekuonesha hiyo barabara ndio kiongozi wako. Kuna shida ya shilingi 50,000, mtu amekuwekea 50 ama 100, automatically anakuwa kiongozi wako.
Amen.
Maana amekusaidia. Nasema akusaidiaye wakati wa dhiki. Sijasikia sauti. Eh? Inasemaga akufae kwa dhiki Mtu amekutoa kwa jam, bado nataka kuendelea kiburi hapo.
Akufae kwa dhiki ndiye ndiye rafiki.
Mtu amekutoa kwa jam na malipstick yako. Na unafanya hivi. Ama wig. Na hizo wig hazijakupatia kitu. Na ma high heels.
Na kuna mtu amekulipia nyumba, automatically huyu anakuwa Mungu wako. Nasikia mtu anasema mimi siwezi abudu watu, watu sio Mungu. Nani alikwambia hivyo? Watu wamebeba Mungu. Mungu hayuko mbinguni, ako ndani ya watu. Wangapi wanasema ni ukweli? Mungu hayuko mbinguni, alihama. Ako ndani ya mioyo ya watu. Biblia inasema ya kwamba niliwaambia nyinyi ni miungu wadogo hapa duniani. Kuna mama nilikutana na yeye akawa Mungu wangu. Alinipatia 30 million cash. Wakati nilikuwa napigwa na skando ya 310. Hakuona skando, alipatia milioni 30. Aliuza nyumba. Akakumbuka mimi ndio nilimuombeaga. Nikashindwa mbona hakumbuki skando ya 310. Akanambia nimekuletea. Maana kuna watu wanaletagwa kwako kama zawadi, usiwapoteze. Salimia jirani yako, mwambie kuna watu wanakuja kwako kama zawadi. Mungu anakupea mtu free. Kanyari ni waheo, umepewa Kanyari ni wako kuanzia leo, akutumikie. Kisikia njaa unaniambia, "Halo mzae, niaje?" Mpaka watu wanakuuliza, "Kai, unamuitaka mzae?" Kwani hata ukimwambia aje hapa atakuja. Nasema nipigie, "Halo mzae, come." Watu wanashangaa kwa plot, wanaona mzae amekuja. Wanashangaa, ah ah. Sasa naona kuona Kanyari ni ngumu, ni ngumu kwao. Lakini wewe umepewa mimi kama zawadi. Sema amen. Geukia jirani yako mwambie Mungu anipee watu kama zawadi. Sasa wewe ukipewa hawa watu unaanza kiburi. Unajua shida yako sio shida yangu. Shida yako sio yangu. Wewe unashindwa na nyumba ya 5,000, hiyo si shida yangu hiyo sasa. Hiyo ni hiyo level. Bwana asifiwe. Bwana akupatie watu kama zawadi. Bwana akupee watu. Sema Bwana anipe watu.
Bwana nipe watu.
Wow. Kuna mtu anaitwa Sister Ann akutoka Nakuru kwa Facebook anasema you have been a blessing to me. Ulipatia mjukuu wangu 20,000 za Christmas. But mimi nikaamua nilipe school fees. Ona, huyu ni mtu kwa Facebook. Anasema mimi nilipeanwa kama zawadi kwa nilimpea 20,000 akule Christmas. Hata siwezi kumbuka maana ni watu wengi nilipea wakati huu. Lakini akalipa school fees.
Amen.
Bwana akupatie watu kama zawadi. Sio unaletewa watu wanakaa bunuasi wenda wasimu tupu. Unaletewa watu wenda wasimu, huwezi omba hata nini, hata mandazi hawezi nunua. Mungu akuletee watu ambao watakusaidia hata kama sina pesa, watasababisha kipawa yako ikue katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Mike Tyson, mpiganaji ambaye anaitwa Mike Tyson wa boxing, alikuwa chokora. Watu fulani wakamdiscover, wakadiscover Mike Tyson, wakampeleka training ya boxing, akawa the biggest name, biggest name. Watu wengi kina Michael Jackson walianza kanisani, kuimba kanisani. Wewe unaambiwa uimbe, hata kuimba utaki. Unakuja hapa unaimba off key, maana hutaki hata kufanya mazoezi. Haujaelewa kipawa yako. Na nakwambia kipawa lazima uandikwe kazi. Kwani mimi nimeandikwa kazi na nani? Mimi kazi yangu nimeandikwa na Biblia peke yake. Hata wale wanasemaga watu wako kazi ni ukweli, maana mimi niko kazi. Na hata wao wako kazi. Kila mtu ako kazi. Mimi hakuna kazi mimi nafanyaga, ni Biblia tu. The Bible say. Hata wale watu wanainukia Prophet Awol ni wenda wazimu. Ni nini wanamuuliza mzee wa wenyewe na ndevu zake? Achana huyo mzee, ile level amefika, amejaribu sana. Hiyo magari yako naye hata president hana hiyo magari. Imetoka Venezuela na nchi zingine.
Yes.
Kumaanisha kuna mahali amefika ambaye hata sisi wenyewe hatujafika.
Kweli.
Hatufai kumpigia makofi yaanguke, tunafaa kumpigia makofi aendelee.
Amen. Hallelujah.
Watu wanasema eti aliponya viwete wa uongo. Utaleta viwete zaidi ya 500 wa uongo. Si ingekuwa imeshajulikana. So hiyo ni uongo. Na si wote walipona.
Ni wale walikuwa na imani.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sio wote wanaponaga. No. The people who has faith. Maana imani inaondoa, imani inaondoa kila madharau, kila kuongelelewa vibaya.
Yes.
Bwana akufungulie milango in Jesus name.
Amen.
Nasema Bwana akuinue in Jesus name.
Hallelujah.
Bwana akupatie utajiri usio wa kawaida in Jesus name.
I receive.
Wokovu wako usimame na uwe na nguvu in Jesus name.
Amen.
Hii dunia you will never make it if you are empty here. Here you must be loaded. Here. Si haleluya na amen. Maombi inafanya kazi 20%. 80% ni wewe utumie akili yako timamu. Wewe shinda ukiomba hapa kila siku. Monday uko maombi, Tuesday uko maombi, Wednesday uko maombi. Utatafuta kazi lini? Utafanya kazi lini? Na ndio naona watu wa dunia wapendi kuja kanisani, maana wanajua kama kuna mahali kuna Luke 16 verse 8.
Eight.
Watoto wa giza hawa wako kwa baa, hawa wako huko nje kwa barabara, wako na akili kuliko watoto wa nuru. Geukia jirani yako mwambie kuanzia leo kuwa na akili wewe. Muangalie kwa uso mwambie kuanzia leo korwo na mutwe. Mwambie kuwa na akili. Maana akili ni nini? Pesa inaongeaga. Wangapi wanajua pesa inaongea? Ukitaka kusimama MCA, pesa. Ukitaka kusimama MP, tafuta pesa. Wacha kuja kutupatia story hapa. Ati nikiingia nitafanya. Wewe tupange saa hii.
Yes.
Mambo ya hiyo siku ukiingia wewe, tumeona wengi wameingia. Tupange leo.
Saa hii, saa hii.
Si tunataka leo na si tukupange ke. Sasa utaona ukuwa governor na MP. Maana pesa inateteaga mtu hata mbele ya wakili, hata mbele ya judge inakutetea. Kiingia hivi. Pesa ni kila kitu. Mimi I believe I love money. Mimi napenda pesa. Ukweli tu mimi napenda pesa. Mimi napenda pesa.
Kweli nabii.
Kiniambia mahali tutatembea tukatafute pesa, nitaenda.
Tutatembea.
I really love money. Sipataki usingizi nikifikiria mambo ya pesa usiku na mchana, maana pesa ni jawabu. Yule bwana akamsifu yule msimamizi kwa jinsi alivyotumia ujanja, kwa maana watu wa dunia hii wana ujanja zaidi wanapoishughulisha na mambo yao ya dunia kuliko watoto wa nuru. Akamsifu kwa ajili ya werevu. Unaona vile Ruto alitupanga vizuri mpaka tukasema tukamchagua. Mwathani arogocwo. Hakuna kitu Ruto hajui mpaka tukamchagua. Saa hii hata wakati wa uchaguzi utaona watu wakirudisha Ruto. Ruto lazima arudi. I'm telling you, lazima atarudi. Huyo mwanaume bado hajapanda kwa microphone, wacha apande kwa microphone. Saa hii ni maendeleo anafanya, anatengeneza tu barabara nini nini, wacha apande juu ya hiyo magari juu, aanze kuongea. Uone uliona mtoto anakatalia Ruto? Wakati Mungu amechagua ni wewe, hakuna kitu kinaweza zuia. Mtoto mama anaenda kumchukua mtoto, mtoto anasema ah, ah. Juu anajua hapa ndio kila kitu iko. Watu wa dunia wana akili. Hebu turudi kwa hiyo verse ili kuanzia leo muache kulala akili. Acheni kulala akili. Mimi sitaki kuona mkilala kwa hii kanisa. Hii kanisa kulala tu tunakosana. Ni uamuke. Amuka. Amuka akili. Rage. Amuka. Amuka akili. Geukia jirani yako mwambie amuka akili. Mwambie pesa haiko mbinguni. Iko kwa mifuko ya watu. Na lazima ujue vile utatoa pesa kwa mifuko ya watu. Na hakuna kitu ngumu kama kutoa pesa kwa mfuko ya mtu. Maana hata huyo mtu unatoa pesa kwa mfuko yake, hata yeye ako na majukumu yake. Na inabidi aachane na shughuli zake akupange wewe. Sio rahisi. Angalia rais wetu. Our own president. Just look.
Mtoto alijua wewe, nirudi kwa mama yangu, sirudi. Mtoto alikatalia His Excellency, na Excellency akasema mlete State House. Sio mama yake, mtoto akasababisha mama aende State House. Mungu akufungulie mlango in Jesus name.
Amen.
Nasema Mungu akufungulie mlango in Jesus name.
Hallelujah.
Si upige makofi mazuri katika jina la Yesu.
Hallelujah.
I wish mungepata video, mungepata ka video ka huyu mtoto akikatalia rais. I wish mungepata hiyo ka video akikatalia president. Hivyo ndivyo unafaa ukatalie baraka zako. Baraka zako hata kama ni kulala kwa tumbo, lala kwa tumbo. Hey! Baraka zako hata kama ni kuosha wa mtu mguu, osha mtu miguu. Baraka zako hata kama ni kurukaruka, rukaruka kwa ajili ya baraka zako. Kwani footballers wanauza nini? Ronaldo, Messi anauza nini? Nini tunaendaga kununua kwake? Hakuna. Tunaenda kuwatch akicheza football. And that man is a billionaire. Uza hiyo kipawa uko naye, ifanyie kazi, hata kama ni kufa ukufe ukiifanyia kazi, maana hiyo kipawa ndio imefunganishwa na baraka yako. Hiyo kipawa ndio imefunganishwa na baraka yako. Geukia jirani yako, mwambie kipawa yako imefunganishwa na baraka yako. Mwangalie, mwambie tena, mwambie kipawa yako imefunganishwa. Kama kipawa yako ni boxing, endelea. Kama ni music, endelea. Kama ni comedy, endelea. Kuna watu wanafanya comedy, ni matajiri. They are comedian, they are very rich and they are comedian. Si lazima uandikwe kazi. Eh? Sasa kwani IShowSpeed alikuja Kenya ametupea nini? Nothing. Lakini fame yote imeenda kwa huyo kijana. Na wewe uko hapa ukisema za madodo. Pastor, toa fomu. Pastor, toa fomu, unasimama, sisimami. Kama unakuja utolewe fomu juu unasimama, usijaribu. No. Taki, si lazima. Angalia rais. Mtoto aliangalia akajua baraka iko hapa. Na unajua huyo mtoto kama angeanza kulialia hapo, kina Gachagua kesho yake wangepanda juu ya magari wakisema huyo mtu anakataliwa mpaka na watoto eh? Foot again. What? Akimchukua hapo mtoto akajua nimeenda kwa huyu, nipe microphone kwanza. Hakuongea. Ruto akachoka, maana alikuwa anataka tu ni ya seti seti. Rais kuchoka tu akafanya hivi, akajua sasa tumemalizana, enda kwa mama yako tafadhali. Hapana wewe. Mungu akufungulie mlango katika jina la Yesu. Nasema Mungu akufungulie mlango in Jesus name. Hello. Salimia watu watatu, high five. Huyu mwambie rais wetu ni fire, si fire. Rais wetu ni fire, si fire. Wewe ndio unakosa kujipanga. Baraka iko karibu na wewe, si lazima president akusaidie. Wachana na rais, ako mbali. Sisi ndio tuko karibu na wewe. Rais hayuko karibu na wewe, ako State House, hata hajui kama unateseka, lakini Kanyari anajua unateseka mahali. Humbleness.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
When you know the truth, sisikii ukisema, you shall know the truth. You shall know the truth. Utajua kweli. Sisikii sauti yako. Utajua kweli. Kwa hivyo nini kimekufunga? Kukosa kujua ukweli. Nini kinasababisha unalala njaa? Kukosa kujua ukweli. Taka kujua. Hiyo kujua ndio itakuweka huru. Hawa ni TikTokers, Facebook nini, they are my friend. Marafiki zangu.
Amen.
Watu wazuri.
You shall know the truth, and the truth shall set you free.
John 8:32.
John 8:32.
32.
Kitabu ya mwisho nimalize. Mahali msaada yako huko, katalia hapo, katalia hapo. Mi saa hii rais akiniita naenda mbio, siwezi endelea kusema one time. Mwenye akiniita siwezi enda ni MP na MCA. Sasa hawa hawana pesa, ni pesa kidogo wako naye, hao ni wakuje. Ndipo mtaijua kweli, nayo kweli ai, ndipo mtakapojua kweli, nayo kweli
itakuweka huru.
Sisikii sauti, tusome yote.
Ndipo mtajua ukweli, nayo ukweli itakuweka huru.
Kuna mambo matatu lazima ufanye ndio uondokee umaskini kabisa. Genesis 4 verse 4. Genesis 4 verse 34. Kuna mambo matatu ukifanya. Pale nyuma kuna chakula inapikagwa hapa daily, free food, na imepikwa hivyo more than 5 years hapo. Kila siku chakula ya bure ya kwa kanisa unakula. Hii nyumba tumepeana unga zaidi ya 5 years. Ati ukikuja kwa hii kanisa ukuwa una unga ya kukula ya ugali, hapa kuna store ya Mungu ya kupeana unga free. Wamama wote wazee wa hii kanisa wamelipiwa SHA mwaka mzima, 1 year. Kina mama Mwangi wako hapa saa hii hawateseki. Mama Mwangi ndio huyu anakaa Shiranga. Huyu mama niliitwa akiwa nikufa anakufa, nikampeleka hospitali na gari yangu. Sasa anihitaji, nimemlipia SHA mwaka mzima. Yeye tu ni kwenda anapeana kitambulisho, anatibiwa bure na anapewa madawa.
Amen. Hallelujah.
Mtu mwema huanga hakufi. Good people, they don't die. They live. Hata wakifa bado wanaishi. Usitake sana kupewa, taka kupeana. Tupatie hiyo kitabu na Mungu akubariki. Lakini Abeli akaleta fungu nono kutoka katika baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake. Bwana akamkubali Abeli pamoja na sadaka yake. Verse 5. Lakini Mungu hakukubali Kaini pamoja na sadaka yake. Kwa hiyo Kaini akakasirika sana, uso wake ukawa na huzuni. Sadaka yake ikakataliwa. Sacrifice, sweat, no pain, no gain. Hivyo ndio wanasemaga no pain, no gain. Mimi niko na kitambi, si mnaona niko na kitambi? Si mnaona kuweka na kitambi? Sasa nilinunua mashini ya kufanya mazoezi hapa ndani kwa ofisi yangu huko nyuma kuna mashini zote za kufanya mazoezi. Nilitumia zaidi ya 600,000 kununua chuma za kuinua, kukimbia. Lakini my friend, mimi ni mvivu pande ya hiyo kitu. Kutoka niinunue nilikimbia siku moja, kutoka siku hiyo mpaka leo sijai kimbia tena. Vile nilisikia nilisema imetosha, kitambi hainiumi, wacha nikae naye. Maana hakuna mtu hata kufa, hata mwenye ako na six pack atakufa. Nikajipatia moyo. No pain, no gain. Na mimi naelewa the reason why si kukata weight, although nimekata weight. Jana nilijipima nikaona nimepunguza weight ya kilo 3, lakini si kwa ajili ya mazoezi. I think ni kwa ajili ya mapresha zangu. Na ninajua si kukata weight kwa sababu si kufuata sheria za kukata weight. Chenye unahitaji kiko na sheria yake ili ukipate. Sema amen. Unataka kuwa footballer, fanya mazoezi. Unataka kuwa mwimbaji, fanya mazoezi. Unataka kuwa bilionea, bilionea wanafanyagaje ndio wakuwe mabilionea?
Unataka kuwa na kanisa kubwa kubwa kabisa kama stadium, unajua what to do. Lakini sasa mimi crusade ya mwisho sijui nilifanya mwaka gani, nitakuwaje na kanisa ya watu 10,000? Iwezekani. Mungu si kunichukia, amenichukia, ni mimi mwenyewe nimekuwa mzembe. Sacrifice, kujituma. Niliambia vijana wa Shiranga, zile ni mikokoteni zinatengenezwa pale, wale watu wako na license, zinaitwa license ama inaitwaje ile karatasi ya chief, wasijui wanaitagaje, zile mikokoteni zimejaa pale, na kule ndani ya store kuna mikokoteni zaidi ya 1,000. Vitu za mayai zimejaa huko nyuma, millions. Kuku zimejaa huko, yani. Lakini lazima ujitume, hakuna kitu kitakuja, lazima ukiendee na usingoje kupewa. Watu wa kukupea ni wachache. Fanya kazi na mikono yako ndio upate chakula. Na mtu yoyote akusaidii, hakuna mahali mnasaidiana naye. Mwenye anakusaidia ndio top. Tulitoka hapa tukaenda Murang'a, sijui kama uko na video hiyo. Niliona kwa social media mama ambaye analala nje, hana nyumba. Nikatoka hapa nikaenda mpaka Murang'a mahali kunaitwa Kiharu, nikamjengea nyumba ambayo ilini cost milioni 1, 1 million, na nikafurnish hiyo nyumba. I don't know, simujui huyo mama, nilimuona through video za hawa zile wanapostiki video, nikaona, nikawapigia simu, nikawauliza, na huyu mama analala nje anaishi wapi? Paxton TV wakaniambia kwa mahali fulani, nikamwambia nipelekeni. Nikaenda nikaona hiyo nyumba, nikaamua kumjengea. Tulijenga nyumba ingine Kisumu. Huyo mama ni Mjaluo, simujui, amenisumbua kwa Facebook, "Pastor, nyumba yangu inaanguka, inaanguka," mpaka tukaenda huko na tukajenga nyumba na ikaisha. Ukiwa mzuri utasaidika. Geukia jirani yako mwambie, ukiwa mzuri utasaidika.
Ukiwa mzuri
Ukiwa mbaya hautafanya nini?
Hautasaidika.
Usiseme watu ni wabaya, wewe ni mzuri kweli. Mimi ni mzuri ukijiambia, ukijiambia. Sijui kama hiyo video tuko naye watu wetu wa media. Saa hii tumefaulu sana, tuko na the best media team, sio ile ilikuwa zamani. This is the best media streaming live ambayo inaongozwa na Mokorino. Mokorino wako pale, yeye ako na kitambaa ya white, mimi sina, na yeye ndio kiongozi wangu, maana ndiye ametuonesha barabara. Niko na pesa, lakini yeye anajua barabara. So akaniambia nunua hii, nunua hii, tengeneza hapa, weka hapa, weka hapa. Nikasikia, na saa hii unaona, look at the clarity, very smart. Ama muona ikiwa smart. Sasa wewe, what do you have? Uliza jirani yako, wewe uko na nini? Mokorino aliponionyesha hiyo, nikamuuliza na pesa ya kulipwa ni ngapi? Akaniambia wewe unanilipa kiasi hiki cha pesa. Nikamwambia asante. You solve my problem, I will solve your problem.
And guess what, tushafika, tuko
Umetatua shida yangu, nitatatua shida yako. Yeah? Feed what is feeding you. Angalia ni mimi huyo Murang'a County. Watu wanashinda akisema Kanyari sijui anataka nini, anataka nini. Mimi saa hii tusiongee hiyo maneno. Sitaki kuisikia hata usiwahi nitajia. Saa hii tufanye injili ya compassionate. Nothing like mambo hiyo ingine. Look, tukaandaa chakula. Hawa huyu anaitwa Mumbi TV. Huyu msichana is a very good girl. Hata amenipigia simu nyingi akuja, sijachukua simu yake maana nimekuwa busy mahali. Tukaenda mpaka huko Murang'a Kiharu and we opened that house. Hawa ni TikTokers wa huko. Nyumba ilikuwa imeharibika. Angalia nyumba ile tulijenga, very beautiful house in Murang'a. Tukajenga, watu wa Murang'a wakashangilia, hao watu wote ni wa huko. Waliposikia ninaenda wakajaa huko. Sasa mimi mwenyewe ni kuingia naingia hapo. Ajia mimi vile nasikia aibu kukaribishwa na shangwe na nderemo. Nilikuwa nasikia aibu kai.
Mimi hiyo minyonyo siezanagi naye sana. Hata nashindwa vile nitakuwa nina address mambo fulani. Tukajenga nyumba. Huyo kijana alikuwa amechelewa kutahiri maana hana pesa. Tukapeana 20,000 na tukaacha 100,000 kwa hiyo nyumba ili wang'ang'ane na maisha. Look at the house. Ndio hiyo nyumba. Very nice. Sawa sawa Bena, it's okay. Hao ni watu wa media tu, media tule tudogo tudogo, lakini tuna impact kubwa sana. Walikuwa wamejaa huko. When you are a good person, kuna mtu anakuja kukusaidia. Lakini kama hutakuwa mzuri ukuwe mang'aa, mimi nakwambia utauawa na huo umang'aa. You must learn how to humble in front of wale watu anaweza kusaidia. Sema amen. Watu wengine wakaja kunitembelea hapa wa barabara ya Makapolo. Hiyo barabara ilikuwa mbaya sana. Na sifanyi hivyo kwa sababu ya hizo takataka watu wanaongea. Pana, sitaki kuziongelelea mimi. Nafanya hivyo kwa sababu ya compassionate ministry. Injili ya kuhurumia mtu na kusaidia mtu. Injili ya kusaidia mtu aliye chini. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Uwe na uwezo hata ya kusaidia mtu in Jesus name. Tukaenda kwa barabara nyingine. Tumetengeneza barabara karibu 6 hii Njiro, barabara ambazo hazikuwa zinapitika. Makama, Makama Road, Makapolo, ingine inaitwa Railway, na hii iko hapa chini, sijui wanahitaji hii iko hapa. Sasa huyu anataka kunikatalia kama Ruto. Achana na yeye. Kuja mama, kuja. Haya. Hehe. Naona mtoto anajua mahali kepa yake iko. Haya, mami kuja uchukue mtoto wako. Wa huyu ni nani? Kujia mtoto wako. Mama kwa wapi? Ndio ule. Ndio ule. Naona nimekuwa Ruto. Baby ako wapi? Hata mimi nifanye kama Ruto. Haya, enda. Achana eh. Sasa hii ni barabara ambayo tulitengeneza, sijui inaitwaje hii barabara. Kanu ile Kamatuto, hii Kamatuto hii. Barabara ingepitika. Acha kushinda ukiongea mambo ya rais. Kuna matajiri wako hii Kenya, they can solve things. Si lazima rais akuwe hapa. Tukatengeneza hiyo barabara. Hawa ni wazee, elders wa barabara hiyo walikuja kunitembelea and they begged me tuwasaidie kutengeneza barabara and we did the same. Angalia maji. Leta mtoto. Patia umama 5,000. Najua bibi ndiye anazuiaga nipeane huku. Naenda kumwambia nipeane, ananiambia wacha. Sawa. Uko poa. Unaitwa nani? Unaitwaje? Aya, enda kwa mam akununulie tamu. Poa. Asante. Aya, leta microphone. Sawa. Enda kwa bibi akupe 5,000 umnunulie kitu. Hey. You shall know the truth, and the truth shall set you free. Kati utajua kweli Kweli itakuweka huru. Na Mungu abariki neno ya siku ya leo katika jina la Yesu. Amen. Kuna timu ya mpira ilikuwa imeniomba uniform, na sijui kama waliomba mipira ama ni uniform. Wale walinipatia hiyo story hawakunipatia vizuri, maana niliambia Ondieka washughulikie wapate uniform, lakini hakuniambia mambo ya mipira. Saidi ananiambia eti pia walikuwa wamesema mipira. That's professional. You don't say like that. You tell me what I, sasa unaniambia too late. Hiyo uniform ilikuja.
Zinakuja nabii, dakika 5 zimeshafika hapa.
Ai. Sasa hawa tuliwanunulia uniform, siwajui mimi, lakini wakubwa wao walikuja hapa na Mungu awabariki wakubwa. Haya, ule wa 5,000 ndio hii, si unamjua, si umpatie. Ako wapi? Haya, ndio hii 5000. Haya, haya, asante. Mtoto anajua mahali baraka yake iko, anasema hapana, nakatalia hapo hapo, ndio madodo itatoka. You shall know the truth and the truth shall set you free. Shika sadaka yako kwa mkono wako na Mungu akubariki. Mkana from Meru. Shika sadaka yako. Wageni wale wamekuja leo, wageni wa Shifo TV ni 9, Facebook watu 7, TikTok watu watu wananiona TikTok sana. Shika sadaka yako, enda ufunguke akili kuanzia leo. Be sharp and God is going to bless you. Shika sadaka yako na ulete hapa mbele, na Mungu akubariki. Bwana mchungaji. DJ tupatie kawimbo, maana